Bana, kutokea Katoro, hao ni wanachama na washabiki wa klabu ya Yanga. Wacha nene nizungumze naye mmoja mmoja, amejiandaje kuelekea wiki ya wananchi. Dada, mambo?
Safi, kwema.
Uko poa?
Poa.
Mbona kama unaogopa?
Sijawahi. Mwananchi hajawahi kuogopa.
Hujawahi kuogopa?
Sijawahi. Namuogopa nani kwa mfano?
Labda wapinzani wako.
Hapana, sio kweli.
Sasa unaona labda unashinda kujiamini.
Sijawahi. Sijawahi kuwaogopa hata siku moja.
Hujawahi kuogopa kabisa.
Yanga mbele nyuma mwiko. Kabisa. Hilo lenyewe linajulikana.
Zungumza na wananchi wasikuelekea wiki uzinduzi wa wiki ya mwananchi.
Jamani wananchi wa Katoro na miji mingine, jamani tunaomba katika wiki ya mwananchi tuisapoti timu yetu, tuungane na wachezaji wetu, tutokee kwa wingi, tuhudhurie kwa wingi, tujaze kiwanja cha Ushirombo. Ila wananchi tumeumia kidogo.
Umeumia nini tena wadau?
Tumeumia, yani Katoro ni mji mkubwa, wametufanyia sio.
Kwa
Tulitaka tushuhudie hii live Katoro hapa hapa kwetu.
basi siku nyingine labda wanaweza kaja
Hapana, siku moja watufikirie basi Katoro.
wawafikirie.
Au tuoni wananchi wa Katoro hatuna mbambamba.
Naona dada.
Sasa.
Dada, mambo?
Poa, mambo.
Mzima kabisa.
Mzima. Niko poa.
Umenywea mdada.
Hapana, sijanywea mimi mwananchi.
Kama unaumwa
Hapana, niko vizuri. Wasiwasi wako?
kabisa.
Eh, wasiwasi wana Simba, ila sisi wanayanga tuko vizuri.
Au kutokuletwa kwa wiki ya mwananchi huku mmeumia.
Sisi kwetu halijatumia. Mimi kwangu binafsi haijaniumiza sana. Kwa sababu ni watu ambao tunajiamini. Eh, ndio hivyo.
Umesikia ngao ya jamii huko imeibiwa.
Ah, hiyo ni kitu cha kawaida tu kwetu.
Kwa wakiwaibia tu nyie mnafurahia.
Malipo ni hapa hapa na sisi tutafanya zaidi ya hapo.
Mnafanyaje?
Tutafanya zaidi ya hapo, si wachache sana kwetu hao.
Yaani mtafanyaje?
Tutafanya zaidi ya hapo walichokifanya hao, sisi tutalipiza zaidi ya hao.
Kuna nyie kesho kitu mkifungwa na hivi.
Ah, tutaibia tu, haina shida.
Eh?
Eh.
Mnafanyaje?
Tutaibia.
Wakirudisha
Tutaibia tu kwa sababu nimekwambia malipo ni hapa hapa.
Malipo ni hapa hapa.
Eh, ni hapa hapa.
Kwani mnamjua nani aliyeiba?
Ah, tumjue.
Amjue.
Ah, hatuna haja ya kumtaja.
Ila mnamhisi.
Ah, tunamuhisia. Inawezekana tunamjua ila hatuna haja ya kumtaja. Ah,
Kama unanichanganya dada.
Tumuache tu, tumweke pembeni.
Kumbe unamjua.
Tunamjua ndio.
Mbaya wewe. Kawaibia.
Kabisa.
Ila si hamjaumia.
Hatujaumia sana. Nimekwambia sisi ni wababe, hatuwezi kuumia kiasi hicho.
Ah, dada.
Eh.
Unajiamini.
Najiamini sana.
Kuna nyie mfanyaje?
Eh?
Na nyie mtafanyaje?
Tutalipiza.
Wajiandae kabisa kisaikolojia.
Yaani wenyewe wajiandae, watalia zaidi ya.
Mnaibia nini nyinyi?
Utaona tu matokeo yake, wewe utayaona.
Nimesikia kauli ya GSM lakini
Ah, sijaisikia.
Anasema yule mchezaji aliyekuwa anawasumbua na kuja Yanga tena.
Ah, yes, tunampokea.
Gilimgisha Faisal yupi?
Huyo nimeambiwa sasa hapo.
Unachanganyikiwa.
Hapo nachanganyikiwa yani hapa. Nachanganyikiwa mjukuu wangu yani hapa. Changanyikiwa.
Unachanganyikiwa ule mchukue nani?
Sielewi.
Gilimgisha Faisal, Aziz Ki.
Aziz Ki. Aziz Ki.
Haya, Gilimgisha Faisal.
Aziz Ki, mimi namtaka.
Ah, sasa wakiwa wawili hapo wabaki wawili, Faisal na Gilimgisha.
Namtaka Face nanili Gilimgisha. Faisal achana naye.
Kabisa.
Eh.
Lakini namba tofauti.
Ah, sawa, ila mimi namtaka Gilimgisha.
Azungumza na wananchi wa Katoro kuelekea uzinduzi wa
Mimi nawakaribisha wananchi wa Katoro, karibuni katika uwanja wetu tuliouandaa, tumejiandaa kisawasawa. Yanga tuko vizuri kama sisi California yetu hii, kwa kweli tumejiandaa. Karibuni hata kwenye chama chetu tuko vizuri Eh.
kabisa. Basi sana nashukuru.
Asante pia.
Kakangu.
Ah, mambo vipi?
Heshima yako.
Asante.
Kwa kama umezubaa rafiki yangu.
Kwamba
umezubaa yani kama hujiamini.
Mimi najiamini sana.
Yaani kama umepoa fulani.
Ah, nimechoka tu kwa sababu baada ya kupata taarifa ngao ya jamii imeibiwa, kwa kweli nimepoa kidogo. Ila naamini tarehe 12 tunaenda kuwafunga tena tuirudishe nyumbani.
Ah, yani kwa limeibiwa tarehe 12 mnalirudisha.
Ndio. Wao wamejifanya wamelichukua, ila tarehe 12 tunalirudisha kwetu.
Kumbe ndo malengo yenu, ndo maana muumii.
Sisi hatuumika hata kidogo. Malengo yetu ni kwamba tarehe 12 saa 2:30 pale Zanzibar.
Chuma chuma.
Tunaingiza vile vyuma vilivyoshuka vile, nadhani unavijua. Baada
Kuna mmoja anasema hivi, nyie ligi gani mnacheza sasa? Mbona kama mnashusha kila siku nyie tu?
Sasa sisi yani sisi hatuja kwanza, hawa hatuna mpinzani hapa Tanzania. Hicho huo ndo ukweli. Tulichoandaa sasa hivi ni kwa ajili tunataka kombe la kimataifa ndio tulioliandaa.
Ligi mshachoka.
Ligi tushachoka kwa sababu hatuna mpinzani.
Kila anayekuja Kila anayekuja
tunagonga. tunagonga. Huo ndo uhakika.
Zungumza na wananchi wa Katoro basi kuelekea uzinduzi wa wiki ya mwananchi.
Wananchi wa Katoro nawakaribisha sana. Sisi kama kikundi cha Yanga California tumejiandaa vizuri. Kwanza tuna gari za kwenda Ushirombo zaidi ya 15. Hizo ni kikundi cha Yanga tu California.
Gari
zaidi ya 15.
Kwa hiyo ina maana kumbe mlistahili kuletewa wiki ya mwananchi
sana.
Gari zaidi ya ngapi?
Zaidi ya 15. Kikundi cha Yanga California peke yake tuna gari 15 za kubeba wana Simba.
Sasa kwa nini wana Simba? Wao wametoka Ngorongoro, wamechoka.
Sasa sikiliza kaka, wao kule walienda kufanya nini?
Kuzindua jezi yao na wiki ya
sema wameenda kuzindua blouse yao, sio jezi.
Kaka.
Hiyo ndo ukweli. Yaani huo ndo ukweli kaka.
Kabisa.
Huo ndo ukweli.
Basi endelea waite wao.
Mimi nawapongeza sana Yanga. Kwanza angalia jezi zetu zilivyopendeza.
Bado hamjazindua lakini
angalia za mazoezi.
Hata hao za mazoezi tumeziona lakini.
Yaani kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutauona uzi wetu. Baada ya hapo tarehe 4 mimi kama Joseph jezi mpya itakayokuja nipo nayo, hata kama ikiwa ni milioni 6 nipo tayari kuichukua.
Bwana mimi lazima mic bana. Milioni ngapi?
Milioni 6.
Mi B.
Milioni 6. B6.
Mbona ndo.
Hapana, hapo nimekosea. Sikiliza.
Mi 6.
Bilioni 6.
Mi 6 B 6.
B B.
Bwana unanichanganya unajua.
Sikuchanganyi. Ni B6.
Baba mama.
Ni baba.
Bwana wataniuliza nime vipi wewe?
Mimi ndo nakwambia huo ndo uhalisia. Sisi
hebu izungumze upya labda mimi naingilia.
Hatu kwamba huingilii. Sisi kama kikundi cha Yanga California kwanza tumetenga bajeti ya bilioni 12 kwa ajili ya kuchukua jezi ya Yanga mpya.
Moja au za wote?
Hiyo ni jezi ya mtu mmoja ambaye ni ya mwenyekiti wetu.
Katoro mnaniogopesha.
Yaani hatuwezi kukuogopesha kaka. Huo ndo uhalisia.
Zoea. B6.
B6.
Mji wa madini. Katoro.
Mtaji huo.
Ndio hivyo. Sisi tunaipenda Yanga, lazima tupende vitu vya Yanga.
Baba mimi naogopa.
Usiogope. Sisi huo ndo uhalisia.
B6.
B6 kwa ajili ya jezi moja. Sasa afu kumbuka tuna JSM wa Katoro. Hapo yeye hajazungumza. Hicho ni kikundi cha Yanga California ndo tumeongea.
California. B6.
B6.
Tajiri ndo yuko hapa.
Kaka mimi sina cha kuongea.
Mimi huo ndo uhalisia. Sisi tunakukaribisha tuungane wote sambamba kwenda Ushirombo, nenda ujishuhudie mwenyewe. Kashuhudie, hatutaki mbambamba. Sisi tuachapa noti, mambo mengine yanaendelea.
Mnachapa noti?
Mambo mengine yanaendelea.
Basi nashukuru ndugu yangu.
Asante sana.
B6.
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 B6. Na gari 15.
Bana umesikia ndugu yako?
Nimemsikia ndugu yangu.
Au ananipanga?
Nakupangaje sasa?
Au ananidanganya hata?
Akudanganye kivipi sasa?
B6.
Ndivyo ilivyo.
Hivi unajua B6 ni kama 1000 ngapi?
Si ndio tajiri wa Katoro hapa? Wewe hujui?
Sasa kama yule jisema Katoro nyewe tunaiteje?
GSM
wa Katoro yule anaitwa. Nyie wa B6 jezi moja.
Ndio ujue kabisa kwamba hapa ndio kuna matajiri.
Nyie Wasukuma unajua mimi muha na mnaniogopesha nyie mnatoa wapi?
Unafikiri ni Mo huyu? Unafikiri ni Mo?
Yaani Mo
tajiri mdogo.
Hivi unajua mnaongelea B6, unajua 1000 kama 600,000 fulani.
Yaani kama hujaiongelea California Katoro, Bado hujafika Katoro.
Ndio maana nilipofika Katoro nikaambiwa watafute California.
Ndo hapa hapa. Hapa tuko wapi kwanza hapa? Kwenye hoteli gani hapa tuko?
Tanzania.
Eh?
Bwana.
Wewe mwenyewe unachanganyikiwa.
Navurugwa.
Wewe mwenyewe unachanganyikiwa.
Nilikuwa sijasoma.
Sijakuelewa.
Nilikuwa sijasoma ndio maana nimepotea.
Hujasoma. Hapa kwa tajiri tena mwana Yanga.
We.
Huyu huyu.
Kwa B6.
Ndio ilivyo sasa. Tuletee jezi. Au tukupe na hela. Ulete nani?
Bwana nyie mnaogopesha, niacheni bwana.
Hapa ndo penyewe hapa Katoro. Sasa cha kukwambia, taarifa tunayoitoa Katoro hapa ifike paka makao makuu Dar es Salaam.
Yaani nakwambia sasa hii hapa Ally Kamwe anaiona.
Sijui nanielewa.
Hii hapa Ally Kamwe anaiona.
Aione kabisa Ally Kamwe. Ikiwezekana yule wanamuita nani yule Madara wa Simba yule anayeongea sana mtandaoni yule. Umeshampata?
Nimeshampata.
Yule kisungu yule mzee yule nani? Umeshampata?
Nimeshampata.
Anaongea sana yule. Mwambie sasa kwa taarifa yake, kombe mara 6 tunachukua, hakuna wa kutuzuia.
Katoro mmeongea.
Tumeongea GSM ya Katoro. Tunalichukua mara ya
GSM ni mmoja au ni nyote?
Wewe tena unauliza kwamba yani ni yote. Yani hii Katoro hii.
Nyote mna pesa.
Ipo samaki na kusubiri huko. Ya milioni 1.
Ah bwana.
Sasa. Si ni Katoro hii. Tukitoka hapa twende nyumbani.
Vipi nisirudi Dar es Salaam bana.
Alafu Ally Kamwe tumemwandalia.
Sasa hii ataipenda.
Ya matajiri Ally Kamwe. Tumemwandalia samaki ambaye hajawahi kumuona hata bahari ya Dar es Salaam kule.
Ally Kamwe
tumemwandalia samaki mkubwa ambayo hata kule nani akifika Katoro, we mwambie au aende kwenye mji wa Katoro wa matajiri.
Sasa aje huko au mtampelekea Ushirombo?
Aje kwanza kwenye mji wa matajiri. Kama hujafika California, Katoro, California, hujafika kwa matajiri.
Ndio maana nikaambiwa wana we nenda Katoro kawasalimie.
Ndio hapa sasa. Umeona usajili?
Umeona baba mdogo.
Umeona usajili?
Unaogopesha.
Mwambie Madara sasa na yule kisungu yule. Waogope sana mwaka huu.
Nimewafikishia taarifa hiyo.
Alafu umeshaziona nani? Timu ngapi Afrika ambazo ni kubwa kubwa?
Mbona kama unakusudia nini kusema hivyo?
Timu ngapi nakuuliza?
Zipo karibia 15.
Ah, sio 15. Timu kubwa zimetoka kwenye nani? Kwenye ranki ya Timu ngapi?
Zipo kama 6.
Hapana, unakosea. Ziko 4.
Ya kwanza
Mamelodi.
Ya pili Simba.
Huijui? Nini?
Simba.
Unataka kuchafua mic yetu?
Ya pili.
Ya pili huijui?
Nakuuliza wewe sasa. Mimi nikisema ni
Waliochukua makombe 30 na kitu kuanzia kwenye 31 kuendelea juu. Ni timu gani?
Yanga Afrika. Oh.
Kwa nini unaenda Simba? Mtu ana makombe 10 na kitu. 19, 22.
Kwa hiyo ujumbe wako
Hii ndo timu kubwa Tanzania ikiwemo Afrika. Tunaenda fainali ya kombe la mabingwa mwaka huu.
Naitaka.
Tunataka fainali ya kombe la klabu bingwa.
Kule unaambiwa klabu bingwa bana Al Ahly amejitoa.
Amejitoa, yuko pembeni hapo.
Burudani.
Kwa wote.
Burudani.
Kwa wote.
Kwa msimu
Wana Yanga?
Nashukuru badogo.
Mwambie yule kuna Peter Shalulile.
Naogopa.
Giri Mugisha. Fei Toto. Ila kama Fei Toto kuna kitu tulimkosea, tunamuomba radhi. Sawa. Ifike hii taarifa makao makuu.
Sasa hapo mmeongea nyewe Katoro sasa.
Tumeongea Katoro. Tunaumizwa sana na Fei Toto kuwa anahusishwa na vitoto vidogo vya uchochoroni. Inatuumiza sana hiyo.
Ila mnamtaka.
Ila Feitoto tunamtaka na ni mtoto wetu, tutamtunza, asema anachotaka.
Aha, sasa hapo bro pazuri. Kama watu mmenunua jezi B6 baba 6.
Yaani huyo tuna uwezo wa kumlipa Katoro hii.
Hivi wanakuita nani vile?
Eh?
Wanakuita nani wewe?
Mimi wanani kwa jina la kufahamika la familia naitwa Hangi Songoma.
Hangi Songoma.
Hangi Songoma. Napatikana Katoro, California.
Unatisha.
Kuna pira babu. Nakuja kupigwa.
Pira misamba, pira shot.
Pira linakuja kupigwa, linakuja kusambazwa.
Basi.
Nipigie simu dakika 60. Ameshakula tatu chuma.
Tarehe 12 hiyo.
Tarehe 12 hiyo.
Utakuwepo da?
Nipo naenda.
Nitakuja kuokota.
Nakuja. Ukalili sana hiyo nani?
Nitakuwepo.
Sio kusajili kwa kutumia jina la mtu. Eti kapaka rangi kajua kwamba Pacome.
Ngoja wamepata Pacome.
Huyo sio Pacome, wameshikishwa.
Basi bana, mimi naomba umalize na hili hapa. Au malize na lolote.
Nakusikiliza.
Maliza na lolote utakayo.
Tarehe 12. 3-0.
Zanzibar hiyo.
Zanzibar hiyo. Tunasubiri kwa hamu, kwa shangwe kuwapokea wageni kutoka Dar es Salaam kuja Katoro. Tumeshukuru sana, kuna mikoa mingi ambayo haijawahi kuenda kuzinduliwa jezi za Yanga. Tunashukuru sana uongozi wa Rais Injinia Hersi Saidi, tunashukuru sana kwa kutuletea kuja kuzindulia Katoro.
Nashukuru.
Hongera sana.
Gari ngapi? 15.
3. 15 gari.
Jezi shilingi ngapi?
Bilioni 6.
Nyie mnanichanganya nyinyi. Kakangu. Shikamoo.
Marhaba, jambo dogo.
Jambo.
Uko poa?
Niko sawa.
Uko poa?
Mwasikia wanao?
Nasikia.
Au wananidanganya?
Hawezi kukudanganya. Wanaongea ukweli.
Yaani bilioni 6 ba mdogo.
Unasema ni kitoto. Unasema ni utani.
Ba mdogo bilioni 6 ndefu.
Tena hiyo bado.
Yaani unajua ukiwa unaongea bilioni 6 inabidi ushushe sauti chini. Bilioni 6.
Hapana. Amini kabisa. Amini kabisa. Huo ni ukweli.
Mbona kama Katoro mna nyewe kwani hela mnazichimba?
Sikiliza bana nikwambie. Cha kwanza nataka nikwambie ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, unanisikia vizuri?
Nakusikiliza.
Kwanza cha kwanza tunashukuru, tunapongeza viongozi wetu wa juu. Hii furaha ambao wanatupa wanayanga, bila wao hatuipati. Kwa hiyo pongezi hizi hao watu hatuna cha kuwalipa.
Zaidi ya kuwaokotesha.
Hii furaha wanatupatia wanayanga.
Si ndio hiyo mnaanza kuwaokotesha?
I say, Engineer Saidi, sisi tumpe nini? Tusielewi.
Mpige kisukuma kidogo.
Sidhani. Timba tongi nekete humu nono yo. Wewe Saidi, tokuina kishinama leo na wewe kijana, hiyo hakili ulitoka wapi?
Kile alifanya
hiyo hakili ya kijana. Ukimwangalia ni kijana mdogo sana. Hakili mambo yake ndugu yangu.
Mimi nisikuchoshe. Bilioni 6 mimi ishanichosha. Hebu maliza na hii hapa. Waite wananchi kuelekea uzinduzi wa wiki ya mwananchi.
Niwaombe ndugu zangu wote wana Yanga. Naomba sana tujitokeze kwa wingi. Tuhudhurie kwanza, hii ni bahati katika Yanga yetu kuja ndani ya mkoa wetu wa Geita. Ni heshima kubwa mno. Ni heshima kubwa mno. Kwa tunafurahi sana katika Yanga yetu kutukuta mkoa wetu wa Geita. Kwanza tunampongeza na Toto Biteko, mbunge jirani, ametuheshimisha kuletea uwanja wa kimataifa. Leo Yanga tunaishuhudia hapa kati. Jero tu ndugu yangu, jero inanifikisha kwa uwanjani, jero tu. Toto Biteko huyo.
Yaani kutoka hapa Kutoka hadi hapa.
acha kabisa.
Basi mkaribishe.
Karibu sana. Karibu sana.
Mkaribishe tarehe 9.
Mkaribishe Doto Biteko.
Karibu sana Mheshimiwa mbunge Kulwa Doto Biteko. Umetuheshimisha, umetuweka pazuri. Tutazidi kukupa heshima yako na ubarikiwe sana kwa kutuheshimisha. Leo hii tumeonea Yanga yetu ndani ya mkoa wetu wa Geita, wametufikia na tumekuja kuona live kupitia wewe baba ndugu yetu Mheshimiwa Kulwa Doto Biteko, na tutazidi kushukuru. Mungu akubariki, Mungu azidi kukulinda kwa vyote vile. Hapa anapoongea ni msemaji wa tawi la Yanga California.
Msemaji kama Ally Kamwe.
Ally Kamwe wa California. Ndio msemaji wao.
Basi mimi nashukuru, niwache na kikao.
Ndugu yangu asante sana. Hata pia sisi tunakushukuru kwa kutusogea na kututembelea. Mungu akubariki sana. Karibu sana tarehe 9.
Mimi ndakuja.
Na pia tunakukaribisha tarehe 4.
Kama mnaweza kununua jezi bilioni 6.
B.
Kama mnaweza kununua jezi mimi nakuja.
Yaani hilo sio swali. Hilo yani unga pitisha.
Yaani kama mnaweza kununua jezi bilioni 6, mimi nakuja kwenye uzinduzi.
Sana, kuna ng'ombe zaidi ya 200. Kuna ng'ombe zaidi ya 200. Hatutani. Hii sio bahati kwetu, ni bahati kweli kweli tumeipata.
Basi nashukuru.
Aya, asante, asante sana.